Imana tuishukuru abecha
Na mimi nasimama hapa kushukuru Mungu
ubika bya etela betu Mungu obanda na furaha.
kwa miujiza ambayo Mungu ameitenda kwa ajili ya Furaha.
Hakika Mungu aliwangele manga.
Mtoto yule ni mtoto wangu, na mke anaosemwa
Mwana uja ndi mwana wanga. Kandi komanso mkazi akulankhulidwa ndi mkazi wanga ine.
ni mke wangu mimi. Ni kweli
Nizoona.
mtoto yule, mimba ya yule mtoto ikaingia mwezi wa 4 mnapo mwaka wa 2020.
Inali mwaka wa 2020.
Ili
Kwa matendo makuu ambayo Mungu alitutendea kwa ajili ya Furaha,
Pa zintchito zazikulu zimene Mulungu anachita chifukwa cha Furaha.
yaani ni matendo makubwa.
Kule ndilankhule ndisalankhule?
Niseme nisiseme? Hapa tunaona
Tikuona apa.
Yesu we.
Ambuye Yesu.
Huyu dada msazana huyu.
Kodi apereka mwana.
Tunaona kuna kitoto miongoni mwa hawa.
Amama tili ndi mwana wakhanda.
Wengi wanajiuliza huyu mtoto ametoka wapi?
Ena kuzifunsa mafunso, kodi mwana wakhanda iwo akuchokera kuti?
Hata nikuambie, katika hawa ambao Mungu amewaweka kwenye kitanda,
Andikuwuzeni, mwagululi limene linali muchipinda,
kuna mama ambaye amefungwa kutokuzaa siku nyingi,
panali amayi amene anatsekedwa mimba,
na watoto wake wamekufa katika hali ya sintofahamu.
komanso ana akanamwalira panjira yosadziwika.
Na mama huyu alikuwa kwenye kilio kikubwa,
Amayiyo anali mavuto ambiri kapena ochuluka, akunena kuti Mulungu lidaliseni ndipeze mwana, komabe Mulungu ndi yankho, Mulungu ndi yankho, Mulungu ndi yankho.
Mungu nipe mtoto, lakini Mungu nijibu, Mungu nijibu, Mungu nijibu. Haleluya!
Ameni.
Wengi wanamfahamu mama huyo, aliteseka sana, na wengine kumwambia maneno ya kutisha.
Ambiri akumudziwa amayiwa, anavutika kwambiri, ena kumuuza mawu opweteka.
Hata nikwambie, hata watu wanaweza kusema maneno ya kutisha kwako,
Ndikufuna ndikuwuzeni, ngakhale anthu angakutchule mawu otani, Ambuye Yesu ndi yankho.
Yesu ni jibu. Haleluya!
Ameni.
Hapa Mungu amembariki mama yetu akiwa ndani ya chumba cha maombi.
Apa Mulungu wadalitsa mayi wathu Ali muchipinda kupemphera,
Alikuwa ni mjamzito na Mungu akamchagua miongoni mwa wengine
anali ndi mimba, komanso Mulungu anamusankha amene anasankhidwa yekha, tena kumuyika muchipinda ali ndi mimba ali pakati.
na kumweka kwenye kitanda, yuko mjamzito. Watu walisema huyu mama wa maombi
Anthu ananena kuti oti mama mayi uyu wa mapemphero ni mfiti.
ni muuaji. Mama mwenye iko mimba
Mayi ali ndi mimba ali pakati, kenako achitenji kapemphero?
atawe. Huyu mama wamuulize.
Iyayi, mumufuseni mayiwa.
Haleluya!
Ameni.
Jamani, nimepata taarifa nyingine hapa ya kwamba hii mimba ya huyu mtoto
Abale, nalandira nkhaniso yabwino zosonyeza kuti mimba iyi
ilikuwa imepotea ndani ya tumbo,
inali inasokera mmimba,
ilikuwa haionekani kwa muda wa miaka 6.
simaonekana, inasowa miyezi 6,
Miaka 6.
Sorry, miaka 6,
Miaka 6 mimba haionekani.
zaka 6
Si muujiza au jamani?
mimba itasowa.
Si ni muujiza au jamani?
Sizozizwa ngati
Labda mtasema mchungaji anasema bwana yake asimame hapa.
mwina mutakunena kuti abusa kunama.
Bwana yake yuko wapi? Sogea hapa bwana.
Mwamuna wake afike kusogolo, mwamuna wake afike kusogolo.
Watu wakuone. Sema wewe ni miaka ngapi?
Nenani, ni zaka zingati?
Bwana apewe sifa.
Amen, ameni.
Haleluya. Jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu,
Tiyamike Mulungu
maana Mungu ndiye aliye na uwezo wa kila kitu.
chifukwa Mulungu ali mphamvu pa china chilichonse.
Maana hata mwanadamu anaweza akajiinue kiasi gani,
Munthu amatha kudzikweza komabe ali ndi polekeza.
lakini Mungu kama hajakubali ni uongo.
Ngati Mulungu sanavomere basi mukunama.
Maneno haya yanayosemwa hapa, mtoto yule ni mtoto wangu, na mke anaosemwa
Mawu akulankhulidwa apa, mwana uja ndi mwana wanga. Kandi komanso mkazi akulankhulidwa ndi mkazi wanga ine.
ni mke wangu mimi. Ni kweli
Nizoona.
mtoto yule, mimba ya yule mtoto ikaingia mwezi wa 4 mnapo mwaka wa 2020.
Inali mwaka wa 2020.
Ilivyomaliza miezi 4 tumboni,
Itamaliza miezi 4 mumimba, mimba inasokera, komabe sinachoke,
mimba ikapotea, wala haikutoka, wala haikujulikana mahali ilikokwenda.
komanso
Lakini katika macho ya Mwenyezi Mungu mimba ikaonekana imo katika mimba,
sizingadzilikane chifukwa cha mphamvu za Mulungu inaonekananso.
na mpaka miujiza imeonekana, imekuja kuzaliwa katika mwaka wa.
Zozizwa zachitika nezaonekana mwana wabadwa.
Bwana apewe sifa.
Ambuye alemekezeke.
Haleluya.
Amen.
Na habari hii inayosema hapa ni wazi, wamo baadhi ya watu wanayojua habari hii wanaponiona hapa mbele ya watu
Nkhani kulankhulidwa anthu akundiona patsogolo pa anthu akudziwa nkhani iyi
na wanashuhudia ya kwamba kweli mambo hayo ni ya kweli.
amapereka umboni ndi kunena kuti zinthu tilizoona.
Bwana apewe sifa.
Ambuye alemekezeke.
Hatuna cha kumpatia, lakini ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tilibe chompasira Mulungu koma tikuyamika koposa.
Amen.
Amen.
Hey, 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 hey. Haleluya! Yes, we, yes, we. Muujiza huu. Hata nikupe jina ambalo Mungu amempatia mtoto huyu.
Mafuna ndikuuzeni dzina la mwanayu,
Jina ambalo Mungu amempatia mtoto huyu.
ndikuuzeni dzina limene Mulungu anamupasira mwanayu.
Jina lake hii jina siko uzito jamani.
Dzina lake ndilosavuta.
Singepaswa gharamiwa jina.
Kodi dzina likapereka dzina chake
Baba mtoto, niseme jina ya mtoto wako hapa bila kugharamia jamani.
abambo ndi titule dzina lake losapereka mukona bwana
Unaona? Eh? Haleluya! Jina la mtoto huyu anaitwa Musa.
amachedwa Mose.
Musa, Musa.
Mose, Mose.
Haleluya.
Ameni.
Unapomuona sema huyu ni Musa.
Mukamuona muziwe ngati ni Mose ali ndodo ya Mose.
Na ana ile fimbo ya Musa. Ukipenda kuona muujiza wa Musa,
Ngati mufuna kuona zozizwa za Mose,
fika kwa Mkange utaona miujiza ya Yesu. Kwa bambo.
mufika kwa abambo muona zozizwa,
Maana fimbo ile inaingia mpaka nyumbani kwake.
chifukwa ndodo iyi ilowa mu nyumba mwa abambo wako.
Fimbo ya Musa iliyokausha bahari, pasipokuwa na njia pakaonekana njia.
Ndodo ya Mose imene agwira ntchito mu nyanja muja, zozizwa zinaoneka.
Muujiza utaonekana kwa Musa. Haleluya.
Ameni, amen.
Haleluya. Jamani, hiyo ni taarifa nzuri tena ya furaha kubwa kwa kazi Mungu ameifanya kwa hao waliokuwa ndani ya Utawa.
Ndi nkhani yabwino yokhudzana ndi ntchito Ambuye Yesu anachita pagulu la anthu.
Siwezi kuja
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ngena imana tuishukuru abecha
Na mimi nasimama hapa kushukuru Mungu
ubika bya etela betu Mungu obanda na furaha.
kwa miujiza ambayo Mungu ameitenda kwa ajili ya Furaha.
Hakika Mungu aliwangele manga.
Hakika Mungu ni mwema.
Aswakirwa manga obanda na miujiza ya etela Mungu nani furaha.
Ninafurahi sana kwa miujiza ambayo Mungu amemfanyia Furaha.
Ubintu atenda pastere wetu ano ekitwele kweli.
Kwa jinsi pastor ameongea hapa, hiyo ni kweli.
Mbitu bya itana furaha wetu.
Mambo yaliyompitia Furaha,
Mwene ombangibwe
Mungu atukuzwe.
obanda bimona etwe umbe.
Kuona kiumbe tunafurahi,
Twaswakirwa. Na mwene ombangidi etabika obanda nake.
na Mungu aendelee kufanya miujiza kwa ajili yake. Shangilia kwa Yesu, shangilia kwa Yesu. Karibuni. Okay. Kija na wimbo tafadhali, hatukubali, maana kuna waimbaji wanasubiri waimbe. Zawadi, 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 zawadi. Mambo yamekuwaje huku jamani?
Chisangalalo mtima mwanga kwambiriso.
Sana sana. Acha Mungu aitwe Mungu.
Ndiyo, siyani Mulungu akhale Mulungu na chifukwa chazozizwa.
Mwema kabisa.
Mulungu ndi wabwino.
Yaani nilikuwa nahisi niko na wasiwasi sana,
Ndi makhala ndi mavuto osiyanasiyana.
Huyu ni Mungu kweli?
Kodi uyu ndi Mulungu kapena ndichani?
Hao watoto kweli wapo ama wameshakufa?
Kodi ana wa atakali moyo kapena namwalira?
Yaani sikukuwa na matumaini kabisa kama
Ndinalibe chikhulupiriro choti atakali amoyo.
yaani nasikia niko na furaha kubwa
Panopo ndili ndi chisangalalo chochuluka chifukwa cha anawa.
watoto hao. Nasema kwamba mama, Mungu akuzidishie sana kwa kazi ambayo umeifanya.
Amayi, Mulungu akudalitseni pa ntchito ukuchita, pa ntchito ukuchita.
Amen.
Mulungu akudalitse koposa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Ndikuyamika Mulungu, ndinali mavuto osiyanasiyana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye mama Mwaju, huyu ndiye mama Jane. Haleluya.
Ndi amayi wa Ajani ndi Machumu.
Karibu kwa mwingine.
Ndinu wolandiridwa ena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunasimama hapa kama vile familia
Tikuyimirira pano ngati banja
ya Washiminji Balenge, wajomba wa dada Marceline, wanamwita Maria.
dada wa anzawo Maria.
Ndiyo, tunasema shukrani sana kwa kazi
Tikuyamika kwambiri chifukwa cha ntchito
ambayo Mungu ameteua,
imene Mulungu akuyitanira,
kwa sababu sio kwa upendo wetu, bali ni upendo wa Mungu ndio alitaka kumteua.
chifukwa si kuthekera kwa ife koma ndi kuthekera kwa Ambuye.
Kwa tunasema tunashukuru sana.
Tikuyamika kwambiri.
So sisi kama wajomba mtu hatuna chochote cha kumpatia, bali
Ife ngati maanko ako tinalibe chimene tingakupasire,
kidogo ambayo tuko nayo aweze kuipokea.
koma kakang'ono tinapeza ndi kameneko.
Asante sana.
Zikomo. Manja kwa Ambuye, manja kwa
Mchungaji sasa amesimama. Mchungaji wa Marcelina amesimama.
Abusa wa Marcelina kuyimirira.
Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye Yesu alemekezeke,
Bwana asifiwe tena.
Ambuye alemekezeke.
Asante, nimesimama kwa niaba ya
Zikomo, nayimirira chifukwa
mchungaji wa dada yetu ambaye anaitwa Marceline
cha abusa malo mwake cholinga kwa Marcelina
kutoka kanisa la Calvary Chapel Dzaleka.
kuchokera mpingo wa Calvary Chapel Dzaleka.
Hivyo basi nina furaha kubwa kwa sababu ya kuweza kuhitimisha siku ya leo,
Ndili ndi chisangalalo chachikulu cha zimene zinachitika siku la lero,
maana ni siku ambayo kila mmoja alihisi kana kwamba haiwezi kawezekana,
chifukwa ndi tsiku limene pachitika zozizwa zimene pamaganizo a munthu zinali zosatheka.
lakini kwa sababu ni neno la Mungu,
Komabe chifukwa ndi mawu a Mulungu,
Tuseme kwamba Mungu ashukuriwe,
Tinene kuti Ambuye alemekezeke
maana limewezekana.
chifukwa zachitika, zatheka.
Ni kile alichokisema mtu ambaye anaitwa Anania
Zimene analankhula kwa Ananiya,
kwamba Mungu ambaye amewachagua katika kazi yake
Mulungu amene anawasankha pa ntchito yake
waitende kama ipasavyo.
Agwire ntchitoyo monga zikufunika.
Na kwa niaba ya kanisa la Kalvari
M'malo mwa mpingo wonse wa Calvary,
ninataka kuwatolea neno moja ambalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10,
ndimafuna ndilankhule mawu kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi, chapter chake cha 10,
kama alivyosema Mtume Petro.
Monga analankhula mtumwi Petro pamene Mulungu anamutuma kwa Korneliyo.
Alisema kwamba nimeona kwamba Mungu hana upendeleo,
Ananena kuti ninaona kuti pa Mulungu palibe kusankhula,
bali katika taifa kila mchaye na kutenda haki huyo hukubaliwa naye.
Ngakhale pa mitundu amene akuchita chifuniro cha Mulungu amenewo ndithu Mulungu amamukonda ndi kumugwiritsa ntchito.
Basi ni zawadi kutoka kanisa la Calvary Chapel Dzaleka.
Chimene ndili nacho mdzanja langa chikuchokera pa mpingo wa Calvary Chapel ku Dzaleka.
Na Mungu atubariki.
Mulungu akudalitseni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Ameni.
Nasimama hapa kushukuru kwa ajili ya furaha,
Ndikuyimirira cholinga ndiyamike chifukwa cha chikondwero ndili
kwa matendo makuu ambao Mungu alitutendea kwa ajili ya furaha.
Pa zintchito zazikulu zimene Mulungu anachita chifukwa cha furaha.
Yaani ni matendo makubwa. Bwana ni mkuu kushinda vitu vyote.
Mulungu ndi wankulu kuposa china chilichonse.
Kwa kuwa hatuna lolote lenye tunaweza kumtolea,
Chifukwa tilibe china chofunika choti tipereke,
angestahili, sijui ninaweza sema nini, tuna furaha kubwa sana.
Tili ndi chikondwerero chachikulu.
Sina chenye mimi nitamtolea kwa sasa hivi.
Ndilibe chimene ndingamupasire nthawi,
Nitatoa 5,000.
komabe ndipereka 5000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitapatikana.
Amen. Ambuye akudalitseni mayi wanga.
Mungu akubariki. Basi tunaendelea na kutoa zawadi zetu.
Kupitiriza kubwereza chopereka cholinga tithandize anzathu.
Tunaenda kukaribisha zile kwaya ambazo zilizosalia.
Pali makwaya.